Lizer ndo official producer wa Wasafi. Kwa nini S2kizzy anajua nafasi kubwa na si Lizer?
Kama nilivyokuambia, mimi kama ulivyosema wewe mwenyewe, mimi ni official producer wa kuona hivi kwa sababu mimi ndo nilimsogeza S2kizzy pale. Hey, sasa nitaonaje hivi? Yani mimi ndo nimemwambia njoo hapa, ukitaka kufanya kazi na huyu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, utafanya naye kazi.
Wewe ndo ulimsogeza S2kizzy kwa Diamond.
Mimi ndo nilimsogeza kwa Diamond, yeah. Beat alikuwa ananipa mimi, mimi ndo nampa Diamond. Sikia hii. Kwa dogo kanitumia, anafanya kazi vizuri, sikia hii. Yeah. Kuzinguana tunazinguana sana yani.
Mnazinguana, wewe anakuzingua.
Naweza nikamzingua, yeye mwenyewe anaweza kanizingua pia, nikaona kazingua.
E bana, kama ambavyo unajua hii ni Carrymastory TV na kazi yetu kubwa ni kuwasogezea stori zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni jirani yako Nicky Tozi, nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Umetisha sana, au sio? Mtu ambaye anafanya time hapa anaonekana si mwingine ni Danson TK. Fanya kumfollow kwenye Instagram account yake ili utishe zaidi. Na kama ambavyo nilianza kwa kusema, si kazi yetu kubwa ni kuwasogezea stori zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Na leo bana, nimetembea mitaa fulani hivi ya Sinza ambapo nimekuja kumtembelea official producer wa Wasafi, si mwingine. Nikisema Wasafi lazima utasikia ile soundtrack, ile sauti nasema Eyo Lizer. Na leo niko naye kwenye Carrymastory TV. Tupige naye story kuhusiana na kazi ambayo anaifanya, ilikuwaje akakutana na Diamond, na kuna swali ambalo huwa najiulizaga sana nikiwaga mwenyewe. Nadhani leo atanijibu maswali yangu yote ambayo ninayo. Eyo Lizer, mambo vipi?
Fresh fresh.
Mzuka mwingi.
Mzuka mwingi yani.
Mwanangu ni mpole sana au ni ile una pretend na nini ukiwa na watu fulani?
Hamna, mimi yani nipo hivi yani. Kama unavyoniona.
Lizer ni mtu aina gani?
Lizer kama ulivyosema ni mpole, Lizer ni mtu mpole, Lizer ni mtu fulani ambaye anapenda ukweli, Lizer ni mtu anapenda kufanya kazi.
Mostly tumekujua kupitia Diamond. Mara ulivyoanza kufanya kazi na Diamond tukakujua. Natamani kujua Lizer alikutana wapi na Diamond mpaka kazi zikaanza kufanyika na mkajua na vitu kama hivi.
Naweza nikaelezea kwa kifupi. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma. So kwa mara ya kwanza Diamond nilikutana naye ni Burundi, kwa sababu mimi katika hustling zangu Kigoma pale nikaona tobo langu, nikaona chungulia Burundi pale, kwa sababu kazi za Burundi zinakuwa zinatufikia kwa urahisi pale Kigoma. Kwa hiyo nikawa nikisikiza kazi naona hapa nikienda mimi naweza nikatoboa. Kwa kipindi kile ilikuwa ni vigumu, ukichungulia daa hivi unaona kuna kina Makochali, yani unaona kabisa hapa game hapa, acha niende huko kwa jirani zetu. Kwa hiyo katika kuwaso ndo nikaingia Burundi kutafuta, yani kupambana. So nimepambana pambana kitu kama cha mwaka mmoja hivi. Kwa hiyo nikafanikiwa kuwa producer mkubwa pale kama miaka 4 yani mfululizo. So Diamond nilivyokutana naye alikuwa amekuja kufanya show Burundi, kulikuwa kuna msanii mkubwa kule akawa amemleta studio ambayo nafanya kazi mimi, kwa sababu ndio ilikuwa studio kubwa kwa kipindi hiko. Kwa hiyo nikawa nimefanya naye kazi yeye, kwa sababu wimbo haukuwa wake, ulikuwa ni wa huyo msanii. Kwa hiyo nadhani baada ya hapo ndo alipenda kazi yangu. Yeah.
Ilikuwa rahisi sana kwako wewe kumkubalia au kukubali kufanya naye kazi Diamond, na kwa nini ilikuwa rahisi?
Kwangu haikuwa rahisi kwa sababu nakumbuka baada ya kuwa nimefanya naye kazi, baada ya kama miezi mitatu mbele ndo alinitumia ujumbe kupitia kwa mtu alikuwa anaitwa Mafia, kwa jamaa mmoja alikuwa anaitwa Mafia. Mafia ndo akaniambia bana, Diamond ana mpango wa kufungua studio. Kwa hiyo akasema anakuhitaji wewe ndo uwe producer kwenye studio yake. Sasa kwa kipindi kile kule nilikuwa niko, yani niko kwenye, yani niseme moto kwa kipindi kile. Nikaona nianze kwenda tena Tanzania, nianze tena mambo ya kuanza kupambana tena, wakati hapa tu niko vizuri, naishi vizuri, yani jina langu liko poa. Nikamwambia bwana, kwa sasa hivi nilisaini mkataba na sehemu ninapofanyia kazi, kwa hiyo labda baada ya mwaka mmoja. Yeah. Kwa hiyo in short nikawa nimekataa hivyo. Lakini kabla hata mwaka wenyewe mmoja hujaisha pakatokea vurugu. Mwaka kipindi fulani vita vita nini. Sasa sikuwa nimezoea hali ile. Ndio nikawa sasa hivi nirudi home Kigoma. Nilivyorudi Kigoma sasa akili ndio nilivyofika Kigoma na mazingira ya Kigoma pale nikaona da, mzigo wa Kigoma, nikaona nishazoea kule, nikaona hapa wapi. Ndio nikakumbuka sasa dili la Diamond, nikasema jamaa sasa alinicheki yeye, ngoja nimcheki tena nione kama bado mchongo upo. Nikawa nimemcheki jamaa mmoja anaitwa Q-Boy, Kibu akaniambia ni juzi tu tulikuwa tunakuzungumzia. Kumbe wakati nampigia simu alikuwa pamoja na Diamond. Kwa hiyo akamwambia Lizer unaongea naye, Diamond akawa kama mnyang'anya simu kwa ambavyo ni kwa sababu alivyomwambia tu naongea na Lizer hapa, akamwambia lete simu. Nilikuwa nasikia. Kwa hiyo akamwambia vipi, kwa hiyo inakuwaje? Nikamwambia mimi niko Kigoma hapa. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kufanya kazi? Akasema ya, naweza nikafanya kazi. Basi poa, tunakutumia nauli uje. Kumbuka nikatumia nauli ya basi. Ilikuwa ni 80,000. Kwa hiyo ndo nikaja kuanza kufight. Kwa hivyo ndivyo ambavyo nilikutana naye.
Ni muda mrefu sana mmefanya kazi mpaka sasa hivi, na naamini kuna mikataba ambayo mmeingia labda wa kufanya kazi mpaka muda fulani. Mmeingia mikataba au mnafanya kazi kishikaji ile mwisho wa mwezi unagawa pesa yako na vipi?
Kwa sisi maproducer, mambo ya mikataba, kusema unafanya mikataba na mtu ni uongo. Yaani mkataba wa maproducer ni tofauti sana na mambo ya sanaa. Yaani producer ni kitu kingine, yaani mambo kusema tumesign sehemu, hapana. Producer unafanya kazi kwa makubaliano kwamba sawa tunafanya tu kazi, sio kwamba kwa muda fulani. Umeona kwamba muda wote unaweza ukafanya kazi tena pia kwa na mtu mwingine, ukafanya kazi na mtu mwingine. Kwa hiyo hakunaga ule mkataba maalum kwamba bana miaka kadhaa, hapana. Yeah.
Kwa hiyo Lizer anaweza akafanya kazi nje na kazi za wasanii wa Wasafi,
Yeah, mbona nafanya? Mbona nafanya kazi nyingi tu nje.
na pesa ambayo analipwa na wasanii nje ya Wasafi inafika mfukoni mwake na sio Wasafi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Iko hivyo.
Yeah, iko hivyo.
Nikajua ile pesa ambayo unafanya kazi na wasanii wengine inafika kwanza kwa Wasafi, wanachukua asilimia yao na una asilimia yako labda.
Hapana, hapana, haiko hivyo ya.
Okay, tukimzungumzia Diamond ni mmoja wa wasanii wakubwa sana duniani naweza nikasema sasa hivi, na unafanya naye kazi tofauti na producers wengine, sasa upo naye karibu sana, tukiachana na Estukizi upo naye karibu sana. Diamond ni mtu aina gani pale anapokuja kwenye swala la kazi?
I say jamaa anapiga kazi. Yaani ukiyaona maendeleo yake na ukifanikiwa kwa mtu wake wa karibu utaona kweli anastahili. Yaani maendeleo yale yanamstahili kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi. Jamaa halali ndugu yangu. Sisi waga tunapata usingizi, maproducer waga tunapata usingizi, yeye bado hajapata usingizi. Ni mtu ambaye analala saa 11, saa 2 ameamka. Kwa hiyo unaona kabisa da, yani ndio anatupa hata nguvu sisi kwamba tu fight kweli, maisha ni kufight. Jamaa halali kabisa kwa sababu tunafanya kazi usiku mpaka labda saa 10, saa 11. Alafu yeye saa 2 au saa 3 anatakiwa ameshafika kwenye kazi yake. Kwa hiyo unaona jinsi gani yani halali, hapati muda wa kupumzika vizuri, yani anafanya kazi na hachoki. Hicho ndio ambacho yani naweza nikamzungumzia. Yeah.
Kipindi ambacho nikurudishe nyuma, kipindi ambacho unaanza kufanya kazi na Diamond, ni ugumu gani ulikuwa unapitia sana, kwa sababu kama ambavyo nasema jamani, mpiga kazi ni halali na vitu kama hivyo. Ugumu gani ulikuwa unaupata kwa kipindi kile ambacho ulikuwa unaanza kufanya kazi?
Naweza nikasema ugumu kwanza niliupata mwanzo kabisa wakati nafika. Kwa sababu ndio alikuwa ameshasikia kazi zangu na akawa amenikubali, lakini nilikuwa bado hapa Tanzania sijatoa track ambayo imefanya vizuri. Kwa hiyo unajua producer ili afahamike, watu wamkubali ni akiwa ameshatoa kazi na ikafanya vizuri. Producer hata wewe unafanya kazi vipi kama hujawahi kutoa wimbo hata mmoja, miwili, mitatu ikafanya vizuri, hakuna atakayekuamini. Kwa hiyo japo yeye alikuwa anaamini uwezo wangu na ndio maana akaniita, lakini bado ilikuwa hapo kuamini, kweli nisije nikaanza naye nikatoa track afu ikazingua, akawa bado nishakuwa producer wake, lakini naenda kurekodi sehemu nyingine. Mpaka pale ambapo nilipofanya kazi ya na kwa ilikuwa sio, ilikuwa ni tangazo la mtandao mmoja hivi wa simu. Ya, nikafanyaga hilo tangazo. Baada ya hilo tangazo sasa sifa zikawa zinatembea kwa sababu alilipeleka kwenye studio fulani hivi. Alivyopeleka kwenye studio fulani wakawa wanauliza, producer mbona tunasikia kitu kipya, producer gani huyu? Ah, ni jamaa fulani, jamaa fulani, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa hajui kama mimi mtu wa Kigoma mwanzo tulivyoonana, alikuwa anajua ni mimi kwa sababu alinikuta Burundi, kwa hiyo alikuwa anajua ni mtu wa Burundi pia. Kwa hiyo akasema, ah, jamaa fulani ni mtu wa Burundi hivi. Ah, hapo hapo. Kwa hiyo kuanzia hapo zile sifa afa kila akimsikilizisha msanii, unajua wasanii wana tabia ya kusikilizishana bana, sikiza hii kazi. Kila akimsikilizisha msanii, ah, huyu producer ana kitu, nani huyu? Ah, producer nimemleta producer wangu hivi. Ah, okay. Kwa hiyo vile wasanii wakawa wanavutika kuja kufanya kazi kabla ya yeye kufanya kazi. Ya, wakawa wanakuvutika wasanii wengine kuja kufanya kazi. Basi na ndo nakumbuka nikafanya kazi na Rayvanny. Baada ya hizo kazi za Rayvanny ndo akaona, ah, kumbe jamaa naweza nikafanya naye kazi. Umeona hivyo. Yeah.
Anyways, mara ya mwisho kufanya kazi na Harmonize ilikuwa ni lini?
Ah, sikumbuki. Sikumbuki ilikuwa ni lini. Muda.
Ilikuwa ni kabla ya yeye kutoka Wasafi, si ndio?
Yeah, kabla.
Lizer anaweza kufanya kazi na Harmonize kama atamhitaji Harmonize?
Why not? Why not? Yeah.
Okay, nimekuuliza kwa sababu kama ambavyo tunajua muziki sasa hivi una timu, kuna timu WCB, kuna timu Konde Gang, kuna King Music na of course hatujawahi kuona msanii wa let's say WCB kufanya kazi na msanii wa Konde. Ndio maana nikakuuliza kwa sababu ni official producer wa Wasafi. Ndio maana nikakuuliza unaweza kufanya kazi na Harmonize pale ambapo yeye atakuhitaji.
Kama tukiafikiana makubaliano, mimi naweza nikafanya kazi. Yeah.
Ofisi yako hai au let's say ofisi yako au sehemu ambapo unafanya kazi haikukatazi kufanya kazi na huyu mtu.
Hapana, sijawahi kukatazwa kufanya kazi na msanii yoyote yule. Yeah. Japo kiubinadamu ukifikiria kwa haraka haraka kwamba itakuwaje Lizer afanya kazi na timu tofauti, kibinadamu inafikirika tofauti, lakini sijawahi kukatazwa kufanya kazi. Yeah.
Ili nifanye kazi na producer Lizer ni pesa kiasi gani niandae?
Kwa pesa siwezi nikataja kwa kweli, kwa sababu inategemeana pia na mtu, inategemeana na msanii. Kuna ambao tunawachaji pesa nyingi, kuna ambao tunawachaji pesa ndogo, ni kutokana na ukubwa wa msanii pia. Yeah.
Huyu msanii mkubwa let's say Diamond labda, msanii kama yeye unamchaji pesa kiasi gani?
Siwezi nikataja. Siwezi nikataja, lakini baadhi wananilipa vizuri. Yeah. Na ndio maana mpaka sasa hivi ni miaka 6 sasa bado tunafanya kazi.
Huu timu ambao upo kwenye muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi ambao tunauona wa hizi label labda record label Wasafi, Konde Music, ALIKIBA na lebo yake zinakwamisha kazi za Lizer kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Zinakwamisha kazi sana sana sana. Kama umeshawahi kufuatilia, mimi ni producer ambaye ndio nafahamika, lakini ni producer ambaye yani kazi zangu nyingi hazichezwi kwenye maredio. Yani kazi zangu nyingi ambazo nimefanya hazichezwi kwenye maredio kutokana na kama unavyojua mwenyewe kwamba mara kazi za Safi hazichezwi redio, hazichezwi redio. Kwa hiyo na Lizer pia anajumlishwa humo humo pia. Kwa hiyo kazi ambayo nimefanya mimi kuna ambazo hazifiki, hazichezwi kutokana na ile tatizo mambo ya utimu nini. Kwa hiyo naweza nikasema kuna wakati inakwamisha kazi yangu pia. Yeah.
Wana beef na sehemu ambayo anafanyia kazi.
Hapana, hapana, naongea na kila mtu ya.
Kuna fresh.
Yeah.
Ulishafanya ngoma na ALIKIBA?
Yeah.
Kwa ni Burundi au hapa Tanzania?
Ilikuwa ni Burundi.
Muda mrefu kidogo.
Yeah, muda mrefu sana. Yeah.
Okay, anyways, hivi karibuni tumeona Diamond akiandaa albamu yake na of course alienda South Africa, akaenda Zanzibar. Lakini kitu ambacho nilijiuliza mara mbili mara tatu ni kuhusiana na producer ambaye ameenda naye huko South Africa ni S2 Keys, na tumeona ile chemistry ambayo wao wanayo kila sehemu anaenda naye na vitu kama hivyo. Na tukija kwa haraka haraka, Lizer ndo official producer wa Wasafi. Kwa nini S2 Keys anajua nafasi kubwa na si Lizer?
Kama nilivyokuambia, mimi kama ulivyosema wewe mwenyewe, mimi ni official producer wa Wasafi. Sio official producer wa malizia hapo. Sio official producer wa Diamond, ni official producer wa Wasafi. Ina maana wasanii wote wa Wasafi kazi zao lazima zipite mikononi mwangu. Kwa hiyo binafsi mimi huwa sipendi kusafiri safiri. Kwa hiyo ninaposafiri tu huku kazi nyingi, yani zinabaki kazi nyingi. Kwa mfano natoa mfano nilivyo, nimesafiri nimeenda Zanzibar wiki nzima. Hapa kuna Zuchu, kuna Mbosso, sijui kuna Lava Lava, kuna Rayvanny, yani kwa hiyo vile ninavyoenda hao wote kazi zao ni vigumu kazi ya mtu kutoka hapa katikati kwa sababu mimi sipo. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye huwa anachukia pia safari safari kwa sababu kuna baadhi ya kazi inakwamisha. Alafu pia Diamond anafanya kazi na kila producer, na producer yoyote yule. Yeah, kwenye albamu nimefanya nyimbo nyingi. Yeah, alienda na S2kizzy kwa sababu kulikuwa kuna kazi ambazo alitakiwa afanye na S2kizzy. Yeah.
Imeshafika time Lizer akamwonea wivu S2 Keys kwa zile safari labda za hapa na pale, au kuwa na ukaribu sana na Diamond kuliko labda wewe na vitu kama hivyo.
Mimi siwezi kuona hivi kwa sababu mimi ndo nilimsogeza S2kizzy pale. Hey, sasa nitaonaje hivi? Yaani mimi ndo nimemwambia njoo hapa, ukitaka kufanya kazi na huyu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, utafanya naye kazi.
Wewe ndio ulimsogeza S2 Keys kwa Diamond.
Mimi ndo nilimsogeza kwa Diamond, yeah. Beat alikuwa ananipa mimi, mimi ndo nampa Diamond. Sikia hii. Kwa dogo kanitumia, nafanya kazi vizuri, sikia hii. Yeah.
Nangu mbona kama unaongea na wivu alafu kama unaogopa kunichana?
Hamna wivu upi ndugu yangu? Hamna wivu. Yeah, kwa sababu mimi ndo nimeconnect kila kitu. Nadhani hata siku ukijaribu kumuuliza atakwambia. Ya toka wakati ofisi zetu ziko Sinza, ndio anakuja na beat. Unajua kuonana na Diamond ni kazi. Kwa hiyo anapitia kwangu mimi. Bana, mimi nina kazi nataka nifanye na brother Chibu bana. Mbia leta beat, analeta. Kila nikisikia naambia Diamond ametaka beat za aina hii, za aina hii. Anataka beat ikiwa hivi, ikiwa hivi. Kwa hiyo ananipa, nikafanikiwa na wimbo wake wa kwanza kufanya naye ilikuwa ni wimbo wa Diamond na Vanessa. Huko kwenye albamu yake ile ya. Kwa hiyo mimi ndo niliconnect hiyo. Kwa hiyo siwezi kusikia wivu wote kwa sababu tunafanya kazi, tunashirikiana. Na ndio maana mimi unaona nafanya kazi na maproducer wote wote, wengine wanafanya, mimi na mix nafanya, ni kwa sababu sina ule wivu, kwa sababu tunashirikiana. Yaani nina ile kwa sababu uzuri nimetembea tembea nchi tofauti tofauti, kwa hiyo nimeona watu wanavyofanya kazi ni wanashirikiana, na ndio maana wanasogea mbele. Hakuna ile kwamba wewe ni wewe tu, wewe ni wewe tu, hapana, haiwezekani.
Stukizi ana show respect kama ambavyo labda kwa vile ambavyo umemsaidia, kama ambavyo unasema wewe ndio mtu ambaye umemconnect na Diamond. Anaonyesha au anatoa ile respect ambayo unaistahili, labda unadhani unaistahili kama Lizer.
Yeah.
Stukizi sasa hivi ana mbwembwe mjini, mandinga manini mapya, alafu Lizer kama hatumuoni zile show off na nini magari.
Binafsi sina show off. Unajua kila mtu na maisha yake. Mimi sina show off.
Okay.
Mbona nina gari mpya lakini sijaifanyia show.
Gari gani mzee wangu?
Na X-Ray new model nadhani umeiona nje pale mwaka 2013 nayo, lakini si haja kila mtu unajua na namna ambavyo amezoea. Yeah.
Unadhani show off kwa msanii zinamsaidia? Mfano kama Diamond ni mtu wa kuonyesha sana vitu vyake, akinunua cheni ataonyesha, akinunua kitu fulani anaonyesha. Unadhani ni nzuri kwa msanii?
Naweza nikasema ni nzuri na wakati mwingine ni mbaya. Inategemeana wewe unaonesha ili labda kwa faida gani, au unaonesha ili kuwa motivate wengine nao pia kwamba waendelee kufanya kazi, au unaonyesha tu, yani inategemeana na unaonyesha ukiwa na lengo gani. Yeah.
Lizer. Bana, ile voice ukiisikiliza ni ya Diamond kama sikusei, right?
Yeah.
Na ilikuwaje mpaka ikaingizia ile sauti?
Ile sauti bwana, nakumbuka situation mpaka inaingia ile sauti ilikuwa ni kwenye wimbo wa Mavoko na Diamond. Ilikuwa inaitwa Kokoro. Yeah. Kwa sababu beat alianza Abidadi, mimi nikaongezea baadhi ya vitu na kufanya mixing. Kwa hiyo Abidadi ile lebo yake ya ile sauti yake ya Abidadi huwa anaiweka mwisho kwenye wimbo. Na mimi logo yangu ya kwanza kabisa kabla ya hiyo ambayo imezoeleka nilikuwa naiweka mwisho. Kwa hiyo ikawa siwezi tena kule mwisho zikakaa logo mbili. Kwa hiyo Diamond akasema acha basi tujaribu kufanya nyingine mpya ambayo itakubaliana na mwanzo tu. Hapo ndo tukakatika kujaribu jaribu kutafuta tafuta ndo tukapata ile. Yeah.
Ni kitu gani ambacho watu wa nje hatukijui kuhusiana na Diamond, kwa sababu unafanya naye kazi, ni mtu wako wa karibu sana, mnashinda studio, mnalala, mnaamka, mnafanya kazi. Ni vitu gani vitatu ambavyo hatuvijui kumhusu yeye?
Kitu cha kwanza ambacho watu nishakisema mwanzo kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi sana. Yaani mtu ukiwa karibu naye utajua kweli mafanikio alionayo yanamstahili. Vitu vingine si kwa kweli siwezi nika hicho ndo nakijua kikubwa. Yeah.
Okay. Wakati nakuja hivi cameraman wangu Danson Tokea aliniambia kuna vitu alikuwa anajadili na rafiki yake wa pembeni kuhusiana na Lava Lava na Zuchu. Lava Lava ameanza kabla ya Zuchu, lakini tumeona mapokeo ambayo Zuchu amekuja nayo ni mapokeo makubwa sana. Kazi zake zimeenda viral sana. Watanzania wamepokea vizuri sana na kazi zake zinaenda kushinda Lava Lava. Baadhi ya watu wanasema kuwa Lava Lava hana nyota na vitu kama hivyo. Wewe ni producer unafanya kazi kwa yale maneno ambayo yanaongelewa kwenye mitandao ya kijamii kuwa Lava Lava hana nyota labda na vitu kama hivyo. Huo unaviona nadhani kwa sababu ni mtu ambaye unatembea kwenye social network. Na kwa baadhi ya watu sasa wakaanza kusema kuwa Lava Lava ana gundu na vitu kama hivyo, Lava Lava hapewi support ya kutosha na wenzake pale WCB na vitu kama hivyo. Nadhani unaziona kwenye social networks. Lava Lava ni mtu aina gani na how do you take hizo comments ukiwa kama producer ambaye unafanya nao kazi kuwa Lava Lava ana gundu na vitu kama hivyo?
Hamna, sema nachoweza kusema ni kwamba Zuchu bado mpya. Najua msanii akiwa bado mpya, hata masikio ya wasikilizaji yanakuwa yanatamani kusikia vitu vyake vingi. Kwa hiyo Zuchu ana kama ni mwaka mmoja tu, Lava Lava ya miaka mingapi? Kwa hiyo kwa kipindi hichi watu wanatamani kumsikia Zuchu kwa sababu bado ndo mpya, yani tuseme. Na ndio maana unaona kuna baadhi ya nani rekodi anazivunja nini vitu kama hivyo. Upande wa Lava Lava na Zuchu kusema kwamba anamzidi au sijui nini vitu kama hizo, unajua watu tu wanaongeaga, lakini Lava Lava anafanya mziki, ana mziki wake, Zuchu ana mziki wake, kila mtu anafanya kitu chake kwa wakati wake. Na unapozungumzia kwamba watu hawampi support labda kama unavyompa Zuchu ni uongo. Unajua record label kama record label inavyofanya huwa inatoa msanii, inamwekea nguvu na mipango. Msanii anaenda, kuna kipindi inafika sasa msanii na yeye anatakiwa sasa nguvu yake pia. Yeye mwenyewe anajisogeza vipi? Kwa sababu label inakusogeza hapa. Wewe unatakiwa sasa hapa ujisogeze, ujisukume, kwa sababu tayari Afrika au tuseme East Africa au tuseme Tanzania imeshakujua. Unasogea vipi sasa mbele zaidi ya pale ambavyo unakujua? Kwa hiyo na wewe jitihada zako msanii pia ni hivyo. Kwa hiyo ukiona huyu anamshinda huyu, ujue huyu jitihada zake kubwa kuliko huyu. Ni jitihada, kwa sababu ukiangalia kipaji wote wana kipaji, wote ni wasanii wazuri. Yeah, hivyo.
Hapo inamaanisha kuwa kwenye kujipushi mwenyewe ndipo ambapo yeye anazingua.
Ndio unaweza kukuta ni tatizo labda. Yeah, unaweza kukuta labda ni tatizo katika kujipush mwenyewe, kwa sababu kama support mimi naiona Team WCB kwa kila msanii wanatoa support, yani kwa kila msanii. Sasa inakuwa inabaki ni upepo wa mtu tena na mtu anavyojipush mwenyewe, anavyojisogeza. Yeah.
Most of the time huwa una role na hawa wasanii wa WCB. Nadhani kuna muda mnakutana mnakuwa wengi. Ilishafika time kazungumzia swala la kununua views ya YouTube.
Hivi ni vitu ambavyo tu watu wanazungumzaga kwamba nini na nini, lakini mimi ninavyojua, kwa sababu mimi mwenyewe mtu chizi makompyuta, lakini huwezi kununua YouTube viewer, na ni viewers YouTube huwezi. Hamna kitu hicho.
Unataka kuniambia kuwa kwa kile ambacho Hanscana alikisema kuwa kuna uwezekano wa kununua viewers YouTube si kweli?
Nakupa, sio kweli, nakupa mfano. Unaona mimi hapa kwenye kompyuta na uwezo wa unaona ile verification ya Instagram. Mimi naweza nikaiweka kwa muda wa dakika 5 kwenye Instagram yako. Kwa muda wa dakika 5. Hapo papa afu nikapiga picha. Alafu baada ya muda nikiclose tu ile nani hii, ile web ile ni, alafu nikafungua tena haipo ile. Inawezekana niko na namna unafanya inaonekana pale kabisa Instagram yako iko verified, lakini ukisha close ile afu baadaye ukaiwasha tena haipo ile. Kwa hiyo
Unataka kuniambia swala la kununua viewers halipo.
kwa mimi ninavyojua haipo. Yeah.
Ila Diamond kasha kununua viewers nyuma kidogo.
Kivipi yani wakati nimekwambia haipo, haipo hiyo. Haiwezekani hiyo.
Unaficha siri ya kambi uongo.
Hamna, sasa unanunua vipi? Kwa sababu unatakiwa viewers wa watu waje waangalie nani yako ili ulipwe. Sasa wewe unanunua, yani unanunuaje?
Si Hanscana alisema kuna maroboti ambayo yanatumika, kuna pesa ukilipa labda sijui dola 500 kama sikosea, alisema unapata viewers fulani.
Hapana. Au viewers unapata kutokea wapi? Hamna kitu kama hicho. Yaani ukiwaza tu ukafikiri hamna kitu kama hicho. Sema watu ambavyo wanafoji, kwa mimi ninavyojua kwamba inawezekana kufoji ni vile ambavyo unakuta kila mtu anaweka kwenye laptop yake au simu yake akawa na view, inamaliza video na view tena, yani kwamba nania tu msanii viewers waongezeke, ana view ikifika katikati anarudisha mwanzo, ana view tena na hivyo. Ndio unavyojua kwamba inawezekana kufanya. Lakini baadaye ndio ile mwisho wa siku tena unakuta YouTube wakipita kukagua wanakuta kuna mtu alikuwa anafanya cheating hapa, wanazipunguza. Hivyo ndio ninavyojua mimi.
Okay. Ni msanii gani au wasanii gani nje ya WCB ambao unatamani kufanya nao kazi?
Kwa hapa Tanzania kama wengi nishafanya nao kazi ambao nilikuwa na ndoto nao, tunafikiria mbele sasa huko na Rihanna huko ndo tunapowaza sasa hivi.
Tajie
Yeah.
Okay. Na kuna plans labda ambazo ulizisikia kwa Diamond kuna msanii wa Marekani labda ameplan kufanya naye kazi?
Mbona kazi zipo tayari? Sio ana plan, yani kazi zipo tayari.
Niibie basi hizo kazi ambazo zishafanywa na wasanii wa Marekani.
Kwenye albamu utasikia.
Kuna wasanii wa Marekani.
Yeah.
Tukiachana Davido wa Nigeria.
Yeah.
Utasikia kwenye albamu.
Herufi ya mwanzo msanii wa Marekani ambaye Diamond ameshafanya kazi.
Siwezi kutaja. Ila utasikia.
Okay. Na umehusika pia kwenye hiyo beat labda na kwenye kumix na nini?
Ya kuna, yani in short kwenye albamu hata kazi ambayo sintoifanyia beat lakini lazima nitahusika.
Hivi Lizer umeoa eh?
Yeah.
Na una watoto?
Yeah.
Mke wako ni wa hapa hapa Tanzania?
Yeah.
Watoto na watoto wangapi?
Mimi na watoto hao?
Watano.
Yeah.
Uko vizuri mwanangu. Yaani mwanangu mwili wako, yani mwili wako hauonyeshi kabisa yani.
Tutafanyeje sasa, tunazaa mapema nini, unajua?
Unaficha sana familia yako. Why?
In short mi kama nilivyosema, sio kila mtu na unajua kuna mtu namna alivyozaliwa na namna alivyolelewa. Mi automatic kama ulivyosema ni mpole, yani niko hivyo hivyo, yani kuna vitu ambavyo naonaga kama jamani siwezi kufanya hichi, hii niko hivyo yani.
Ilishatokea Diamond akakuzingua, kuna kazi yake labda ulikosea kidogo tu akakuzingua kinyama eh.
Kuzinguana tunazinguana sana yani.
Mnazinguana wewe anakuzingua.
Naweza nikamzingua, yeye mwenyewe anaweza kanizingua pia, nikaona kazingua. Tunazingua yani kwenye kazi, kuzinguana vitu vya kawaida. Tunazinguana sana tu.
Anyways, story ni nyingi nadhani. La kumalizia mawili au matatu. Kwanza kabla hujamalizia, ni kitu gani ambacho Lizer yuko proud nacho sana tangu ameanza kufanya kazi na Diamond?
Ya kitu ambacho niko ni vile kwamba nafahamika na nimefahamika kupitia yeye. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho najivunia.
Okay, niliona Lukamba alifanya kazi kwa muda fulani akanunuliwa gari, tukaona nani tena akanunuliwa gari. Hivi Lizer alishakununuliwa gari na Diamond?
Yeah, gari yangu ya kwanza nilinunulia yeye.
Ni gari gani?
Ilikuwa ni Ractis kipindi hicho, miaka kama 5 iliyopita.
Anyways, la kumalizia kwa Watanzania ambao wanapenda kazi ambayo wanaifanya, vile ambavyo una produce, vile ambavyo una mix, una nini la kuwaambia?
Nachowaambia jamani, utimu upo, lakini tufanye utimu kwa nia ya kusogezana mbele, sio kushushana. Ya, kwa support ndio kitu muhimu kwamba bana tufanye utimu wao wasogee, washindane hivi, lakini ili mziki uende mbele, tuende kwa wenzetu huko walikofika. Yeah.
Niliona kuna mtu alisema kuwa utimu, of course kama ambavyo umesema utimu ni kupelekana mbele na si kupelekana polisi. Na vitu kama hivyo. Isha polisi unajua?
Naijua ndio.
Okay. Kuna kuchoma na kipindi kile Rayvanny anapelekwa polisi.
Kikawaida lazima uone why watu wanafikia huku na kwa sio vizuri. Yeah. Wakati ni vitu ambavyo vinaweza kuongeleka na kumalizika tu bila kwenda sehemu hizo.
Diamond hakuongelea kitu chochote ila anajua akikaa na watu wa chini chini anaongea, anajua zile alikuwa anaongea.
Siwezi kuzungumza zaidi sana, sio kwamba ndo muda wote mimi nakuwa naye tu tukiwa katika
Diamond akiongeaga neno nukta lazima tusi.
Hapana, hapana. Hapana, sio mtu wa hivyo.
Okay. Anyways, mimi nikushukuru Lizer.
Asante sana.
Mungu akubariki mzee wangu, endelee na kazi, au sio?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.